Kutoka kaunti ya Kakamega tuelekee kaunti ya Marsabit ambako baadhi ya wahudumu wa afya wanajihusisha na ukeketaji, huku zaidi ya asilimia 90 ya wakazi katika kaunti ya Marsabit wakitajwa kuendeleza ukeketaji katika jamii. Utamaduni, mila, desturi na dhana potovu ni baadhi ya changamoto kuu katika vita dhidi ya ukeketaji. Haya yamebainika wakati wa hafla ya kuadhimisha siku ya kutokomeza ukeketaji wa wasichana katika shule ya msingi ya Kuro kumradhi, iliyoko kule Moyale, kaunti ya Marsabit. Akizungumza kwenye hafla hiyo, mke wa gavana Mohamud Ali Bi Alamitu Jatani amesema kuwa licha ya asilimia kubwa ya visa kupungua katika baadhi ya sehemu ya nchi, kaunti ya Marsabit bado iko nyuma. Kutokana na hayo, Bi Alamitu ameisihi jamii pamoja na wadau mbalimbali kuendelea kushirikiana katika uhamasisho wa kueneza kampeni dhidi ya ukeketaji kwenye jamii. Amesikitika kuwa baadhi ya wahudumu wa afya hushiriki kuwakeketa wasichana kupitia mbinu za kisasa, ikiwa ni kinyume cha sheria, akionya wahusika kuwachukulia hatua.
The statistic agencies reveal that the practice has declined at the national level, but this has no change in practice in our communities. While it is no doubt that the level of access to the procedure have plummeted, state efforts to prohibit the vice and prosecute the perpetrators have gone up, and the tenacity of anti-FGM crusade have gained momentum. The abuse has gone out of public or community limelight into private enterprises of families and individual girls. FGM procedure performed in this mode has increased with medical professionals replacing the traditional cutters. Local administrators sometimes looking the other way, and parents deluded into thinking that they are somehow preserving their culture. Essentially, the practice has gone underground, and because no one sees it, we assume that it's okay, and then say it is out of sight, then it is out of mind. Families have secretly procured circumcision for girls, believing that the practice will enhance their girls' purity. And one of the parents recently confided in me to her that the act will help fulfill her girls' demand to experience.
Tukisalia maeneo